Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze.
Aha.
Niliteseka sana chini ya miaka 14.
Miaka 14.
Mwanangu mwingine ndio huyu wa kwanza, huyu wa pembeni yangu.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 14 sasa, anatimiza mwezi wa 3.
Tangu umemzaa ukawa upati mtoto.
Nilikuwa napata, nilishika 2019, nikajifungua, bahati mbaya ikaharibika.
Aha.
Baada ya hapo, kila nikishika mimba ikifika miezi mitatu inatoka na naumwa sana.
Aha.
Nikashika tena nyingine ikatoka na naumwa sana.
Ndio.
Nikashika mimba tena nyingine ikatoka.
Aha.
Niliposhika mimba ya 4 ndio ikanipelekea mpaka kufa kabisa.
Aha.
Huu mwili sio wangu mtume.
Ndio.
Nilipungua sana.
Ulipungua.
Nilipungua, yani wakawa nahisi labda mimi na wagonjwa mbalimbali, kumbe sina magonjwa.
Aha.
Mpaka ndugu yangu wa damu, kuna kipindi nilikuwa na mimba nyingine akaniambia naomba nione kadi lako la kliniki kama hauna ukimwi.
Kama huna ukimwi.
Akaangalia lile kadi akakuta ukimwi sina. Akabaki tu kushangaa.
Aha.
Basi nikaendelea hivyo hivyo. Ile mimba inabidi nikasafishwa kwa operation. Lakini nikawa mume wangu akawa anaogopa. Kwa nini? Kila nataka kusafisha haitoki.
Aha.
Nikasema mimi siendi kufanywa operation.
Aha.
Ndipo nikaendelea kumwomba Mungu. Nikakumbuka na mafuta ya upako hospitali.
Ndio.
Nikasema hapana, nikachukua yale mafuta nikapaka na mengine nikanywa.
Ndio.
Kweli siku hiyo ilikuwa Jumapili jioni. Mume wangu inabidi aje kutia saini Jumatatu asubuhi nikafanywa operation. Nikasema CT pale pale nilipokunywa yale mafuta na kwenda chooni, kila kitu ile mimba ikaharibika ya kutoka yenyewe kwa njia rahisi sana.
Aha.
Toka hapo nikakushukuru Mungu sana mtume mpaka leo hii. Watu walikuwa wananicheka, wanaambia watoto wako kila ukizaa wanakufa. Wanangu hawa hapa na wengine wanasali hapa hapa, nadhani wananisikia siku ya leo. Na leo nawaambia mimi sio mgumba, mwanangu nimembeba huyu hapa, nimebarikiwa, nimempata, na mniona na mniangalie.
Pigia Yesu, njoo hapa, njoo hapa.
Nakupenda sana.
Njoo hapa. Mshuhudie Mungu, usiwajibu. Haleluya. Umesikia dada, uwe na amani. Yesu ndiye amekuponya.
Amina mtume.
Usiwe na hasira, Yesu amekutendea.
Amina.
Haya. Unaweza kuwa uliumizwa sana, lakini Mungu akutendea. Mshukuru Mungu. Sema amen. Mtukuze nani? Brother, wewe unaitwa nani?
Alfred.
Ulikuwa unatamani mdogo wako.
Ndio.
Umempata sasa.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Amen. Ayaya. Mmeo umekuja? Yuko wapi?
Nimekuja naye amekaa kule.
Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Ndio, njoo. Brother, mkeo amefurahi na wewe umefurahi.
Sana mno.
Miaka 14 mlikaa.
Ndio. Kwa sababu ilifikia hatua kwamba naambia kwamba tafuta ni mwanamke mwingine nje msikujia.
Anakuambia tafuta mwanamke mwingine.
Yep.
Na wewe ukasema
Nimwambia hapana. Hiyo.
wewe ni mwanaume mzuri sana. Maana angekuwa mwingine angesema bora. Afadhali ameniruhusu mwenyewe. Sema amen. Lakini huyu ni mwanaume akasema hapana. Mwanaume lazima uwe. Wangapi anasema lazima uwe mwanaume?